13 verse 24. Matthew 13:24. 13:24. Pam, unaandika wapi? Mbona unasoma kwa simu? Pam, unasoma wapi? Matthew 24. Matthew 13 verse 24. Matthew 13 verse 24 inasema hivi. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka tuende tukayakusanye? Akasema, la, msije mukakusanya magugu na kung'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, muyafunge matita, muyachome, mbali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Maandiko yamesema nini? Mtu alienda akapanda mbegu zake katika shamba lake. Bwana Yesu asifiwe. Na I think shamba linatayarishwa kwanza. Unapolitayarisha shamba, wakati wa kupanda mbegu ukifika, unaenda unapanda mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukweli wa neno hili, hii neno ni mfano. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno ni mfano. Ni Yesu alipeana mfano. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno ni Yesu alipeana nini? Mfano. Ni Yesu alipeana mfano wa nini?
Ufalme wa mbinguni.
Eh?
Wa ufalme wa mbinguni.
Alipeana mfano Karo. Hiyo ni mfano wa nini Yesu alipeana? Fungua Bible. Yesu alipeana mfano wa ufalme wa mbinguni vile kutakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii dunia tumechanganyikana. Kweli ama uongo? Katika hii dunia tumefanya nini? Tumechanganyika. Kuna ngano na kuna magugu. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii dunia tuna waganga. Katika hii dunia tuko na wachawi. Katika hii dunia tuko na wezi. Katika hii dunia tuko na waongo. Katika hii dunia tuko na washarati. Katika hii dunia tuko na watu wema, watu wazuri, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Tumechanganyikana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lasema ya kwamba mwenye kupanda mbegu alienda akapanda mbegu njema, lakini baadaye, baada ya lile mbegu kumea, likaonekana kuna magugu ndani yake yamepandwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo wanafunzi Wakaenda wakamuuliza wafanyikazi wake, wakaenda wakamuuliza, tulipanda mbegu njema, magugu yametoka wapi ndani yake? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Magugu yametoka wapi ndani yake? Lakini aliwaambia nini? Mwenye shamba aliwaambia nini? Si tumesoma. Mwenye shamba akasema nini? Pam. Si ulikuwa unatafuta kalamu? Eh? Skola. Mwenye shamba aliambia wafanyikazi nini? Skola. Mwenye shamba aliambia wafanyikazi nini?
Adui.
Eh?
Aliwaambia adui ndiye aliyetenda hivi.
Adui ndiye aliyetenda hivyo, akapanda nini? Magugu. Bwana Yesu asifiwe. Adui ndiye aliyetenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kwa kila jambo, kwa kila wakati, kwa kila namna, kuna adui nyuma yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila jambo ulitendalo, kuna adui wako anayekufuata ili usilitende lile jambo. Bwana Yesu asifiwe. Leo unasimama unasema, sitawahi chelewa tena na kanisa. Kila Jumapili nitakuwa nafika kwa wakati unaofaa, mapema. Nitakuwa nafika kanisani mapema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka uelewe hivi, kwa kila jambo unalolipanga, kwa kila jambo unalolisema lina adui. Bwana Yesu asifiwe. Lina nini? Lina adui. Unaposema hivyo, hilo jambo, adui ya hilo jambo ni shetani. Shetani hataki utimize kile umesema. Bwana Yesu asifiwe. Unaposema unaamua nitakuwa nafanya hivyo, lakini siku ya Jumapili ikifika, hata kuamuka unashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaamuka unasikia mwili ni kama si yako, unajiinua unashindwa hata kujiinua. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kwa sababu adui wa hilo jambo amepanda mbegu mbaya, amepanda magugu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Unaenda unasimama unasema ya kwamba nasimama na ndoa yangu vizuri, naendeleza ndoa yangu vizuri, lakini kumbe kunaye amepanda magugu katika ndoa yako. So utakuwa na matatizo mengi sana katika ndoa yako. Utakuwa na matatizo katika ndoa yako, utakuwa na matatizo katika nyumba yako, kwa sababu adui amepanda magugu katika ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Lakini kuna wengi wanaona ni kawaida. Kuna wengi wanaona ni kawaida. Kuna wengi wanaona ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Wewe unasimama unasema, mimi natafuta kazi, nipate kazi, nifanye kazi. Adui anasikia, anapanda magugu. Anasema nini? Hautaipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Ukiangalia mambo mingi watu wanaofanya hata kwa mioyo yao, ukiwachunguza vizuri, hata yale wanatoa kutoka kwa mioyo yao, wanayatoa tunayaona, wanayatoa tunayasikia, wanayatoa tunayaona, wanayatoa tunayasikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanataka kutoa mema, wanataka kutoa mazuri, lakini wanashindwa kutoa mazuri yote kwa sababu shetani ashapanda magugu katika kwa maneno yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji anataka kuhubiri vizuri, anataka kuhubiri neno la Mungu, anataka kila mtu ashike neno la Mungu, lakini shetani ashapanda magugu katika hilo neno. Halitoki neno pure, halitoki neno pure, linatoka neno lililochanganyikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Linatoka neno limechanganyikana, neno limechanganyikana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alisema nitafanya nini? Wafanyikazi wakamuuliza, tung'oe magugu tuache ngano? Akawaambia hapana, mutaumiza nini? Ngano. Bwana Yesu asifiwe. Mutaumiza nini? Akawaambia nini? Wacheni ngano na magugu, wacheni ngano na magugu sikuwe pamoja mpaka zifike wakati wa kuvuna. Na tukifika wakati wa kuvuna, nitaambia wafanyikazi wang'oe magugu, nitaambia wafanyikazi wang'oe magugu, wafunge, warushe kwa moto, alafu wachukue ngano waweke ghalani. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Tuko pamoja kweli? Tuko pamoja eh? Tuko pamoja eh? Shetani anapanda magugu ndani ya roho zetu, amepanda magugu kwa sababu Mungu hakuumba mwanadamu hakuwe wa vita. Mungu hakuumba mwanadamu hakuwe wa wivu. Mungu hakuumba mwanadamu hakuwe na mashinda. Mungu hakuumba mwanadamu hakuwe mchoyo. Mungu hakuumba mwanadamu hakuwe muuaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alikuumba ukuwe na roho kama yake, ukuwe na roho kama yake, ukuwe na tabia kama zake, ukuwe na mienendo kama yake. Lakini shetani alipanda hizo vitu zingine zote ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alituumba tuwe watu wema. Mungu alituumba tuwe watu wa maana mbele zake. Mungu alituumba tutende mema. Mungu alituumba tumufuate. Lakini shetani akapanda mbegu mbaya ndani yetu. Ndio maana si wote tunamfuata, si wote tunamhitaji, si wote tunampenda, si wote tunamtaja, si wote tunaenda kanisani, kwa sababu shetani ashapanda magugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akakuumba akakuweka roho njema, shetani akakuweka wivu. Mungu akakuumba akakuweka roho njema, shetani akakuweka kivuli. Mungu akakuumba akakupea roho njema, shetani akaichafua hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu.
Amen.
Shetani akaichafua, badala ya kunyenyekea akakupea kivuli. Badala ya kubarikiana akakupea wivu. Badala ya kunibariki unanionea wivu. Badala ya kuniombea mema unanionea wivu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Badala ya kusameheana, shetani akaweka kinyongo ndani ya roho zetu, akaweka kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alipanda mbegu njema. Mungu alipanda mbegu njema. Mungu alipanda mbegu njema. Shetani akapanda mbegu mbaya ndani yetu. Mungu akaweka upendo ndani yetu, tupendane. Mungu akaweka upendo ndani yetu, tupendane. Shetani akapanda chuki. Badala ya kupendana, tunachukiana. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii hata yule mmezaliwa naye, yule sister yako mmezaliwa naye, mnapigana, eh? Hata sister yako saa hii mnaweza pigana, hata brother yako saa hii mnaweza pigana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu munataka kukaa vizuri katika familia yenu, munataka kushirikiana katika familia yenu, munataka kusaidiana katika familia yenu, lakini shetani na yeye amepanda hapo mufaragane, yani mutengane. Amepanda utengano katikati yenu, katikati ya hiyo mboma yenu, katikati ya hiyo familia yenu, shetani amepanda utengano. Sasa utaangalia, utaona kila mmoja ako kivyake, huyu ako kivyake, huyu ako kivyake, huyu ako kivyake. Hata ukimuita hakuitiki, hata ukitaka mkutane hamukutani, kwa sababu shetani alipanda hiyo mbegu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu. Na hii mbegu mwanadamu ni ngumu kuiondoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Precious, kuja. Kuja haraka. Ngumu kuiondoa kwa sababu ishapandwa. Hiyo mbegu ishafanya nini? Ishapandwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnaanza, unaolewa. Ukishaolewa sasa ni ile mapema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu. Kama Gladys alikuwa anapelekwa out kila weekend. Saa hii, okay. Saa hii akimwambia nipeleke out, atamwambia ametoa hiyo wapi? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anatunzwa kama kamtoto kadogo. Eh? Kila wikendi anapelekwa out. Kila wikendi anapelekwa out. Saa hii hata akisema apelekwe, hata kama hatatuziwa maongelesho bado ataambiwa sina pesa. Ndio utafute watu wakupeleke. Rika yako ikupeleke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa nini kunaenda hivyo? Kwa sababu shetani ashapanda mbegu njema katika hiyo relationship yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo marriage yako shetani ashapanda mbegu mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mlianzana ukimwambia nakupenda na mimi nakupenda pia, nakupenda na mimi nakupenda pia. Hiyo ilisahaulika kwa sababu shetani alipanda hiyo mbegu mbaya, hiyo mbegu ya chuki aliipanda katika ndoa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie kitu kimoja. Mungu akitaka saa hii akuje awaambie, hata ukitoka kwa ndoa nitakuonyesha mahali utaenda, mahali mzuri. Mnatoka kwa ndoa wote. Kweli Gladys ama uongo?
Ni ukweli. Hata sitafika kwa nyumba.
Mungu akikuja saa hii akwambie utaishi kuna mahali pengine mzuri.
Tunatokea hapa church. Hapa. Nguo siendei.
Umesikia?
Kwa sababu shetani alipanda mbegu mbaya, na wakati ule uliingia kwake ulikuwa unafikiria naingia Kanaani, naingia paradise, nimepata mwanaume wa maana, nimepata mwanaume wa nguvu, nimepata mwanaume mzuri, naenda kwake. Angekukataza kwenda kwake, ungekufa na stress hiyo siku. Ungempigia simu akose kushika hiyo siku, ungelala na stress. Lakini sasa hata wewe mwenyewe unamfungia simu.
Hata ningeambiwa nitoke hapo ningejiua.
Bwana Yesu asifiwe. Na saa hii hiyo haifanyiki kwa sababu shetani ashapanda mbegu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu.
Amen.
Unasikia sasa nasema hata hapa, hata nguo siwezi endea. Naendea tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ule ukienda kwake hata ndio ulikuwa unampembelea, ulikuwa unauliza itafika lini?